Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza.
Vizuri katika ngazi ya kanda na hata katika ngazi ya makao makuu, kwa maana ya kamati kuu labda, japo kulikuwa na matatizo ya hapa na pale ambayo sitataka kuyaelezea hapa. Kujiunga kwenye upinzani sio jambo rahisi na inahitaji moyo hasa kwa mtu aliyekuwa na nafasi kubwa katika taifa. Baada ya kujiunga huko, japo nilieleza sana kuwa ni kwa nia njema, nilianza kwa kupata matatizo kutoka serikalini. Kwa mfano, mashamba yangu yalichukuliwa, hata baadhi ya huduma zangu na haki zangu zilianza kuwa tofauti na za wastaafu wenzangu. Familia yangu ilianza kuona mateso ya mimi kuwa upinzani na walinilaumu na kusononeka sana. Pamoja na hali hii ya mateso, nilikaza shingo kwa vile niliamini kuwa kinachopiganiwa na wapinzani kama kitafanikiwa ni kikubwa kuliko hiki cha familia yangu, kwa sababu itajenga demokrasia ya kweli ambayo itadumisha maendeleo na haki kwa watu wote. Na kwa kweli familia yangu ilishaanza kuzoea hiyo hali na hatukuwa tunagombana tena juu ya mimi kuwa upinzani. Tatizo katika uchaguzi huu wa sasa. Uchaguzi mkuu wa chama ulitangazwa kwenye ngazi mbalimbali hadi ngazi ya taifa. Kwa upande wa ngazi ya kanda ya Pwani, nilipata habari kuwa kuna watu wanaokuja kuniona na kuniomba nigombee uwenyekiti wa kanda na fomu ya kugombea watanichukulia. Nikakubali, japo niliwaambia sikuwa na nia sana ya kugombea nafasi hiyo. Nikaletewa fomu, nikaijaza na kuirudisha kama taratibu zinavyotaka. Nikawa nashangiliwa kwa furaha kuwa ndiye mwenyekiti tena, nikiwa pekee asiyekuwa na mpinzani. Nongwa ilikuja baada ya mimi kuamua kuchukua fomu ya kugombea kiti cha taifa. Pamoja na kwamba ni haki yangu ya katiba ya chama chetu, lakini pia nilikuwa na lengo la kwanza. Nilitaka kuondoa hisia ambayo imejengeka sana katika jamii kuwa ndani ya Chadema hakuna demokrasia ya kweli. Na pili, nilitaka kuondoa hisia kuwa katika Chadema nafasi ya mwenyekiti wa taifa ni ya Mheshimiwa Mbowe tu na haisogelewi na mtu yeyote. Kwa hiyo nilitaka kuondoa hizo hisia mbili. Kwanza kwamba hakuna demokrasia katika demokrasia ndani ya chama, na pili kwamba nafasi ya mwenyekiti haiguswi. Kwa hiyo nimechukua fomu ili hii nadharia itoke kwenye vichwa vya watu. Mimi binafsi nilikuwa sikuamini kuwa hisia hizi ni za kweli. Ndio maana niliona haya yasipofutika yatatuchafulia jina la chama chetu. Kumbe mimi ndio nilikuwa nimekosea sana kufikiri hivyo. Pamoja na nia hiyo njema, badala ya busara kutumika, hata kama tungetaka kumlinda Mbowe wetu, njia za ovyo ndizo zilitumika badala ya njia za busara. Baadhi ya wajumbe wa kamati kuu ambao ndio waliofanya mpango wa mimi kuletewa fomu za kanda ndio wakageuka kuhakikisha mimi ambaye nilikuwa mgombea pekee wa kiti cha kanda na nyimwa kura na kura za hapana ndio zinashinda. Wajumbe karibu wote walipigiwa simu na wengine wao walifichwa mahotelini na kupewa fedha kwa kazi hiyo. Sababu kubwa ati kwa nini nimechukua fomu ya kugombea kiti cha taifa.
Basi wangelinitahadharisha tu kuwa katika chama chetu nafasi hiyo ina utaratibu wa tofauti nje ya katiba, ningeelewa na labda ningetii, na kama nisingetii basi wangenisubiri kwenye vikao vinavyohusu nafasi hiyo na sio nafasi ya kanda. Nafasi ya kanda haihusiki na nafasi hiyo ya taifa. Hali hii ya kufanyiwa figisu katika uchaguzi wa kanda niliijua mapema na wakina nani ndio wahusika wakubwa. Katika mkutano wa uchaguzi, kabla uchaguzi haujaanza, nilitahadharisha wajumbe wa mkutano mapema kuwa mlichopanga kwa kushawishiwa na wachache sio sahihi. Niliwaambia Chadema inahisiwa kwa kutokuwa na demokrasia ndani mwake na kuwa kiti cha mwenyekiti Mbowe hakiguswi. Lengo langu ni hayo Chadema inayosingiziwa nayo yafutike, na kama mtapiga kura kama mlivyopanga, basi mtauthibitishia umma kuwa ni kweli ndani ya Chadema hakuna demokrasia ya kweli na kwamba nafasi anayoshikilia mwenyekiti Mbowe haigusiki. Niliwatahadharisha hivyo. Kwa bahati mbaya sana ndivyo ilivyotokea. Na hivyo hivyo waliowahi kujaribu, na hivyo hivyo huko nyuma waliowahi kujaribu kuwania hiyo nafasi huko nyuma yamewakuta kama haya na labda mengine mabaya zaidi. Baada ya kuona kuwa matokeo haya yanaweza kuudhi baadhi ya watu na wanachama wetu, wako ambao sasa wanasema, lakini cha ajabu nini Sumaye kushindwa katika uchaguzi? Huo uchaguzi gani ambao baadhi ya wajumbe wa kamati kuu wanawaficha wajumbe na kuwalisha rushwa? Unataka kumwaminisha nani kuwa mimi Sumaye niliyekuwa mwenyekiti wa kanda, waziri mkuu mstaafu, niliyekuja kuombwa kugombea na fomu nikachukuliwa na kulipiwa, ati leo watu hao hao wanapiga kura kihalali na kura za hapana zinashinda? Walidhani wananikomoa mimi Sumaye, lakini wamekijengea chama mazingira ya hovyo na ya aibu. Mheshimiwa Mbowe najua atakuwa mwenyekiti wetu wa chama. Hilo kundi lako linalojidai ndio kabineti yako ya ndani, usipoliangalia litakuvunjia chama. Pamoja na yote hayo, mimi niliamua bado niendelee kugombea hiyo nafasi ya wenyekiti wa taifa. Fomu niliyokuwa nimeichukua niliijaza, nikalipa shilingi milioni 1 na kuirudisha kwa wakati. Lakini uchunguzi wangu kutoka vyanzo vyangu mbalimbali unaonesha si mwafaka wala busara kuendelea na safari hiyo. Inabidi leo nitangaze kuwa hiyo safari ya kugombea wenyekiti ngazi ya taifa naisitisha rasmi kwa usalama wangu, usalama wa wanachama na usalama wa chama chenyewe. Kwa bahati nzuri, alipokuwa Arusha kwenye mkutano wa kanda, mwenyekiti Mbowe alitutahadharisha kuwa sumu haionjwi kwa ulimi, na mimi sina sababu ya kuionja hiyo sumu kwa ulimi. Kwa ujumla, uchaguzi wa mwaka huu umeacha majeraha mengi ambayo sio ya kushindwa kwenye uchaguzi, bali ya mgawanyiko ndani ya chama, kwa sababu watu walikuwa wanachaguana kwa kutegemea kundi la nani. Kwa wale waliokuwa wanaitwa Team Mbowe, kulikuwa na nguvu kubwa kutoka nje ya kanda zilizotumika, na ambao si Team Mbowe waliumizwa sana. Hiyo hali haijengi umoja na mshikamano katika chama. Ndugu yangu Mbowe, najua utakuwa mwenyekiti wa chama. Tafadhali unganisha hayo makundi, maana kwa jinsi ninavyowajua baadhi watawasumbua sana wale wengine. Profesa Safari alituambia maneno ambayo ni ya kutufikirisha, lakini badala yake akaambulia matusi. Na hisi na mimi nitaambulia hayo hayo matusi, lakini ndio sehemu labda ya malezi yetu. Ni vema ukweli ukasemwa ili marekebisho yafanyike. Bado tunahitaji kuona upinzani imara. Bado natamani kuona chama cha upinzani kinachopishana uongozi na CCM kama ilivyo kwenye nchi za wenzetu walioendelea. Lakini kwa hali hii safari bado ndefu. Lakini tukijitathmini kihalisia na kufanya marekebisho ya kasoro hizi na zingine, safari inaweza ikawa fupi. Mwisho, ndugu waandishi wa habari, ndugu wanachama wa Chadema na ndugu wananchi kwa ujumla, kwa kitendo hiki kilichotokea, kilichotengenezwa na kuongozwa na baadhi ya viongozi wa juu wa chama changu Chadema, nimefedheheka sana sana, hasa nikijua ati sababu nimekosa adabu kwa kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya wenyekiti taifa. Jambo hili limeamsha tena hasira zilizokuwa zimetulia dhidi yangu kutoka marafiki zangu na hasa kutoka familia yangu. Ningeweza kukaza shingo kama pale mwanzo na labda yangepita tu, lakini malengo.
Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayo.